Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Amma baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kufika siku ya leo. Tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie kheri katika miezi hii mitukufu. Bado tunaendelea na fadhila ambazo zinapatikana katika miezi hii mitukufu, na bado tunaendelea kuelimishana baadhi ya funga ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza na ametupa faida zake. Lakini leo biidhnillahi taala katika kitabu chetu hichi cha Fiqh Sunna tutaelezana kidogo masala mazima ya somo kuhusiana na funga ya siku tatu kwa kila mwezi. Yaani katika kila mwezi wa Kiislamu, Muharram mwezi wa Kiislamu au mwezi wa Safar au mwezi wa Dhulqaada, hii miezi yote 12 ya Uislamu, basi kuna funga zinaitwa al-ayyamil bidhi, yani funga za masiku meupe. Funga hizi za masiku meupe inapofika mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15 kwa kila mwezi wa Kiislamu, basi unatakiwa ufunge, ni sunna siku tatu hizi, mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Funga hizi leo biidhnillahi taala, kwa mukhtasari mdogo kabisa, tutaelezana fadhila ambazo zinapatikana katika funga hizi. Anasema qala Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad ametuamrisha annasuma min ash-shahr, tufunge kwa kila mwezi thalathati ayami, tufunge siku tatu. Katika kila mwezi wa Kiislamu inatakiwa mtu afunge siku tatu. Siku yenyewe albidhi zinaitwa al-ayyam albidhi, yaani masiku meupe. 13, mwezi 13, wa 14 na mwezi 14, wa 15 na mwezi 15. Siku tatu hizi kwa kila mwezi wa Kiislamu basi mtu anatakiwa afunge. Ni funga za sunna ambazo zina fadhila kubwa sana miezi hii, ambao fadhila zake mtu atakayefunga siku tatu kwa kila mwezi wa Kiislamu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad anasema man sama tilka thalathati ayyam, mtu yote atakayefunga siku hizo 10, siku hizo tatu, siku tatu ukifunga katika kila mwezi wa Kiislamu, basi hiya kasumu dahar, mtu huyo atakuwa kasaumu dahar, ni sasa na mtu aliyefunga mwaka mzima. Siku tatu hizi katika kila mwezi wa Kiislamu, mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15. Bwana Mtume anasema atakayefunga siku hizo tatu, hiya kasumu dahar, huyo atakuwa ni kama mtu aliyefunga mwaka mzima. Usikose siku tatu hizi katika mwezi wa Kiislamu. Kwa kila mwezi inatakiwa mtu afunge funga hizi, inshallah atakuwa ni sawa sana mtu aliyefunga mwezi mzima. Tusikose fadhila hizi inshallah, na tukutane katika sehemu nyingine ambayo inaeleza fadhila za funga mbalimbali, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri hapa duniani na kesho akhera. Kwa kufikia hapo niseme ahsantu wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.